La pili, Mheshimiwa Rais, ni ukamataji wa watuhumiwa. Tume imebaini yafuatayo. Moja, vyombo vyenye mamlaka ya ukamataji mara kadhaa hutumia nguvu kupita kiasi na kusababisha mateso kwa watuhumiwa. Pili, uwepo wa taasisi nyingi zenye mamlaka ya kukamata na zinazoidhinishiwa kuwa na mahabusu, na hii imesababisha ugumu kwa wananchi kutambua taasisi ipi inamkamata na kumhifadhi mahabusu ndugu yao. Kibaya zaidi, mahabusu nyingine hazijulikani zilipo. Tume tunapendekeza yafuatayo: mamlaka ya kukamata walionayo mamlaka za usimamizi, regulatory bodies, pamoja na taasisi nyingine zenye mamlaka ya ukamataji zitekeleze hayo kwa kushirikiana na jeshi la polisi, na mahabusu za jeshi la polisi ndio pekee zitumike kuhifadhi watuhumiwa wa makosa yote ya jinai waliokamatwa. Mheshimiwa Rais, jingine ni watuhumiwa kutokufikishwa mahakamani ndani ya muda. Sheria inataka mtu aliyokamatwa afikishwe mahakamani ndani ya masaa 24. Tume imebaini uwepo malalamiko mengi pia ya muda mrefu kutoka kwa wananchi na wadau kuhusu watuhumiwa kushikiliwa katika vituo vya polisi na kutofikishwa mahakamani ndani ya muda, nje ya muda na kinyume na sheria, na kuna wako wengine wamekaa zaidi ya siku 14. Aidha, yapo malalamiko pia kuhusu polisi kuendelea kukamata watuhumiwa kabla ya kukamilisha upelelezi na masharti mengine magumu ya dhamana ya polisi na mashtaka kuchelewa kuandikwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kutokana na uchache wa rasilimali watu na fedha, pamoja na sharti la kifungu 131A kimoja kidogo cha kwanza cha Sheria ya Mwenendo wa Mashauri ya Jinai sura 20 kiliyoboreshwa Machi 8, 2020, miezi 17 iliyopita, kinachoagiza kuwa mtuhumiwa ashitakiwe kabla ya upelelezi kukamilika, bado kina ukamataji kabla ya upelelezi kukamilika na mashtaka kufunguliwa mahakamani. Tathmini yetu ilituchukua vituo vya polisi 46 nchini, na hiyo kwa hili tunapendekeza kwa jeshi la polisi na vyombo vingine vya ukamataji wafikishe watuhumiwa mahakamani kwa wakati na kwa mujibu wa sheria, na watuhumiwa wasikamatwe kabla ya upelelezi kukamilika isipokuwa kwa makosa makubwa.